Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea topic kidogo ambayo ni very sensitive lakini ni nzuri sana. Tumeipa kichwa kwamba msaada unaofaa. Sasa tufuatilie, usikilize tunaongea kitu gani, na tunajua kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukawa tumeongea kidogo kama hivyo, lakini tunapoendelea kuongea ina maana tuna go deeper. Sasa kama hujatusikiliza, rudi kwenye vipindi vyetu vingine ili ukasikilize zaidi, lakini leo hebu tuangalie msaada unaofaa. Ina maana kwa anayeomba anachotegemea, anategemea nini, whether kwa Mungu au kwa mwanadamu. Rebecca, hebu jaribu kuifafanua kidogo.
Yaani hapo Joy, mimi ningeweza kuielezea kiurahisi ili kila mtu aelewe. Tunazungumzia pale ambapo tunaomba wanadamu samaki, au saa nyingine tunaenda hata mbele ya Mungu kumwomba samaki, wakati tuna another choice ya kumwomba Mungu atupe nyavu ya kwenda kuvua wenyewe, au wanadamu atupe nyavu. Kwa mwanadamu mara nyingine unajua inawezekana inaweza kuwa ngumu kumwomba mtu nyavu, kwa sababu kuna watu wengine nyavu zao ziko very expensive. Umeshawaonaga watu, mtu anakwambia naomba nina kuna biashara naifikiria, akikutajia tu ile namba, we mwenyewe unaitaka kusaidia, inabidi umwambie sasa hivi uko na shida tu ya kiasi gani, umpe samaki.
Siwezi. Yeah.
Lakini kwa Mungu mi naona mara nyingi especially watu weusi, sijui watu weusi niseme, yani kwa sababu sijui ya tulikotoka, tunaombaga vitu vidogo vidogo.
Ni mimi ninavyohisi Rebecca, cha kwanza nafikiri ni hata anayeomba inategemea na anamuomba nani. Unaweza ukakuta mara nyingine hawako na relationship ile ya close, kwa hiyo huwezi kujua unaombaje. Ndio maana mtu anaweza akaja kukuomba nyavu, yani mtaji akautaka mkubwa kuliko hata we mwenyewe unayeombwa kuwa nazo. Umeona eh? Kwa hiyo pale mimi nafikiri panakuwa na factors nyingi, aidha panaweza kukawa mtu unaenda kumuomba hujui kama anacho, maybe umehisi tu kwa sababu unamwona mtu yupo anaendesha hivi, ana gari hii, ana nyumba hii, unafikiria hela zipo. Unajua mara nyingine we just judge by what we see, eh? Kumbe hujui, especially kwa nchi za huku na believe na nyumbani sasa hivi wanaweza kuanza kukopeshana vitu vikubwa vikubwa. Unaweza ukakuta labda kwa huku labda mtu kama kwenye gari yuko kwenye mambo ya finance, amechukua gari huko kama mkopo, lakini anailipia nini hivyo. Lakini all in all, mi najaribu kusema kwamba kila mwanadamu anatakiwa afike sehemu ajue kwamba anapoomba kitu aombe kitu kinachofaa. Kwa maana hii, hata kama unajua kwamba labda nyavu ninayoitaka ni bei sana, kwa hiyo kuna vitu viwili, anzia chini. Kama unaweza ukaanza na nyavu ndogo, ukaanza na ndoana, Ukawa unamvua samaki mmoja mmoja, baadaye ukawa na discipline wewe mwenyewe unaweza ukajinunulia wapi.
Yeah. Ukaja ukanunua nyavu.
Na kama kweli unafikiria una muda wa kuweza kusubiri, especially kwa wale ambao kidogo wanaweza bado wakawa wa vijana, unaweza ukapata kitu kidogo tena ukasave. Unajua kitu ambacho nimejifunza mimi Rebecca, sisi Waafrika wengi hatujui maana ya savings, hatujui kusave vitu.
Kabisa.
Yaani sisi tunaishi kama vile tunaishi kwa imani, lakini ukiangalia na imani yenyewe kwanza bado inakuwa kama na mashaka vile vile, kwa sababu mtu anaweza akaomba hela leo pap akapata pesa ambayo angeweza maybe kuigeuza ikawa nyavu yake, lakini mwenzangu anaishi yote nalika au anaparamika.
Unajua ni nini Joy? Kuna vitu vingi hapo. Mi nakumbuka kama yule dada Mjamaika yule wa kanisani kwetu, yeye anasemaga akiwa toka mdogo mamake anamwambia hivi, ukiwa una kazi ambayo huwezi ukasave 10%, get rid of that job. Kwa hiyo yeye anasema toka akiwa mdogo katika mwezi lazima awe na 10% au zaidi aliyoiweka kama savings. Sasa fikiria mtu ambaye amefikisha miaka 50, ameanza kazi akiwa na miaka 16, kila mwezi anahakikisha kuna 10% or more ameisave, kitu ambacho kwetu hiyo haipo.
Umeona eh?
Na inawezekana sema kwa sababu yani sisi tunavyopata hela ndo tunaongeza matumizi,
That's the thing.
tunabadilisha maduka, tunabadilisha lifestyle.
Tunabadilisha michango. Kama zamani ulikuwa unatoa mchango 20,000, saizi unaanza kutoa 30,000, yaani ili mradi ile hela ulionayo iishe, which ukiangalia ni kama roho ya kimaskini, au wewe unaonaje?
Umeona eh? Yeah. Yaani ukiangalia ndio nasema hivi, kuna factors nyingi. Kwanza kitu cha kwanza ambacho mimi nimejifunza, mimi personally, nimejifunza kwamba hatuishi life yetu sisi kama sisi.
Yes.
Yaani tunaishi life yetu to show other people. Kwa hiyo katika kupretend au katika kutaka kumwonyesha Rebeka kwamba Rebeka mimi niko vizuri, ndio ile utaishia unakuta unanunua. Hata sisi wenyewe tunaongea, tuna learn, yeah? Unakuta tunanunua nguo, si tumeshapata excuses sasa hivi tuna nani, tuna chano, eh? Sasa hivi kuna ndio vitu kama hivyo.
Yaani mimi nikinunua nguo huku nzuri tu huku juu, hata ikiwa inaonekana huku juu vizuri, huku chini I don't.
Exactly. Umeona? Kwa hiyo unakuta hivi kila kitu ambacho kinaingia kwenye maisha yetu sisi ni very difficult kujicontrol kusema tuta remain pale pale mpaka tutakapofika tunakokwenda au mpaka tutakapofika kwenye certain level ambayo itatutaka sasa tufanye nini, lakini automatically or naturally tunaanza kujiuliza, ah, kwa hiyo hizi mbona hizo tumeshavaa sana, mbona na wakati nguo haikubani, what's the point? Kwa hiyo as a result, oh, ukienda dukani tafuta nguo ambayo kama rangi hizi rangi hizi, unaishia kufanya nini? Kuspend na kuspend na kuspend. Kwa hiyo mara nyingi hatufanyi vitu ambavyo ni wrong, lakini hatufanyi vitu ambavyo ni wrong, yani kama ni vibaya, no, lakini tunafanya kwenye wrong time, yeah? Tunafanya wrong time. Kwa hiyo sasa hiyo hiyo attitude ambayo tunakuwa nayo sisi kwa mwanadamu mwenzangu, ya mfano naweza nikakwambia hivi Rebeka, mimi kwa vile nakufahamu na relationship tulionayo, ninajua kabisa kwamba naweza nikaja kwako kukuomba kiasi gani ukanipa, au wewe vice versa. Lakini attitude hii hii ya kufikiria kwamba kwa vile namjua Rebeka, mara nyingine ndio tunayoenda nayo mpaka kwa Mungu. Badala ya kwenda sasa kwa Mungu kuomba kitu kinachofaa, tunaenda kumwomba Mungu naye kama vile unamwomba mwanadamu. Sasa uzuri wa Mungu ni mmoja tu, kwamba yeye unapomuomba ameshajua hata akikupa ile hela utaifanyia nini. Kwa hiyo ndio maana mara nyingine unaweza ukaenda kwa kumwambia Mungu, naomba nyavu, naomba nyavu, lakini kumbe yeye anajua kabisa kwamba wewe, mbona mi nakuona mwanzo mwisho, hata nikikupa hii ndio inaenda kukuua kesho, mbona hii ndio inaenda kukupa dhambi, hii ndio itaenda kukutoa kwenye rail, hautanipenda tena, umenielewa?
Anajua uko tayari.
Au hautarudi kunishukuru au kuniomba tena. Kwa hiyo tunapotakiwa kuomba, kitu kikubwa ni kwamba tunapokuwa tunaomba, whether ni nini, kianzie kwa Mungu. Now, mara nyingine kweli wanadamu tunaweka hope yetu kwa wanadamu na tunataka kumweka Mungu kwamba ile Mungu nakuomba, naomba omba, mi naomba nyavu, lakini mguse Rebeka. Sasa haiendi hivyo. Ukimwamini Mungu na ukamwomba Mungu, unamwamini Mungu kwanza, alafu unamwomba Mungu kwamba Mungu, na kuwe na motive kwamba kwa nini unaomba upate hela nyingi, kwa nini unaomba upate nyavu?
Alafu kuomba hela sio, mi nadhani kuomba hela as hela is not nini tuseme hekima sana, kwa sababu hela kama hela zinaweza zikapita kwako. The day unaipata hiyo hela ndo unasikia shida na unakuwa obliged kuitoa. Lakini kitu ambacho nimejifunza, kwanza tujifunze kwa Suleiman. Suleiman aliomba nini? Hekima. Na mimi nimeamini jamani, kwa sababu mtu akikupa hekima, unajua hekima ina mambo mengi. Hekima inakuonyesha jinsi gani, kitu gani cha kufanya. Ukipata hekima utajua aha, kwenye kulikuwa na biashara hii na hii, watu wanaifanya hivi, mi ngoja niifanye hivi, umeona? Au unapata nani, vitu viwili mimi sasa hivi naviona vya muhimu sana kuviomba, hekima na favor. Kwa sababu ukiwa na favor jamani, ni better than anything else. Ndio ile unakutana tu na mtu, mtu anataka tu kukusaidia, kukupa mawazo, kukufanyia nini, yani unakuta kustruggle. Lakini mara nyingi tukiwa na shida tunataka Mungu asolve kitu cha mimi kula leo au ada au nini au nini au nini, lakini angekupa hekima ya kupata solution kwamba next time ukija kwa Mungu wewe unakuja kushukuru tu, yaani wewe unakuwa ni mshukuru.
Umenikumbusha kitu hapo Rebeka, by saying that. Unajua hekima mara nyingine Mungu anatupa, eh? Na sio kwa anakupa tu hekima ya nini, anakupa hekima au anakupa tuseme, anakupa idea. Okay? Sasa ile idea unavyoipata bado unahitaji hekima ya kujua hii idea yako utaifulfill vipi.
Yeah.
Sasa uone sasa tulivyo wanadamu, naweza nikawa na idea yangu nikakimbia kwako Rebeka, kufikiria kwamba nikija kukulilia kukusemea ile idea yangu ndio utaiona idea nzuri sana alafu unisaidie. Umeona eh? Kumbe kama haujawekwa pale na Mungu kuweza kufanya hivyo, ndio unakuta watu wanakwenda kwa watu wanawaambia, "Ah, nina idea hii, nataka kufanya hivi, naona nikifanya hivi, nikiuza kitumbua kimoja nitapata mara mbili, nitauza tena kesho yake nitafanya hivi." Huyo unayemwambia yeye ndo anaenda anaichukua idea anaifanyia kazi.
Anaifanyia kazi.
Kwa hiyo ina maana hapo bado hukwenda kwa Mungu kumwambia give me the right people ndio upate favor. Yaani ile favor ya Mungu itakudirect kwa right people, itakupa hata idea kujua kwamba hata unapoenda kumwambia utakaenda kumwambia
Umwambiaje?
hata kama utatoa idea yako hata kuwa ready kuiiba. Unaona? Ukiangalia kwa sisi huku tumeona watu wengi wanauza ideas zao. Unaona? Mtu ukiwa na very good idea, tofauti ya wazungu na sisi, labda siku hizi na wazungu nao wameharibika, lakini mzungu ana believe kwamba ukija na idea nzuri akamwambia, ah, I think hii inaonekana inaweza ikawaka, atafanya nini? Atakwambia let's partnership, let's partner together and do this. Lakini kwa mweusi akiwa na uwezo wa kuichukua, yani yeye ndio akiwa na mtaji, atakuibia idea. Unaona? Kwa hiyo sasa nafikiri hiyo nayo labda ndio inawafanya watu waanze tu kuomba nini? Samaki. Unaona? Lakini unapoenda kuomba kitu ambacho hakifai, unaomba samaki leo kinaisha kesho. Haya mambo sio kama yako kwetu tu. Hata kwenye Biblia yule mwanamke sijui alikuwa anaitwa nani yule, lakini anajulikana kama mama mwenye ambaye alikutana na Elisha. Anaitwa nani yule mama wa wapi?
Nani alikuwa ni mjane wa kitu gani nimesahau.
Mjane wa Sarepta, mjane wa Sarepta. Yeah. Yule mjane wa Sarepta yeye alivyoenda kunani, alivyoongea na mtumishi wa Mungu alisemaje? Yaani nimebakiza kiunga na mafuta ya kupika mimi na mwanangu tule, alafu tufe.
Alisema nina unga na mafuta Tufe.
Ina maana wako wajane wa Sarepta kibao ambao mtu amefika sehemu amekata tamaa, lakini hapo hapo ambapo umekatia tamaa ndio pa kujua yupo Mungu. Kama yule ambaye Mungu alimkutanisha na Elisha, bado ni Elia au Elisha? Najua mimi hawa nachanganyaga Elisha.
Elisha. Elisha.
Unaona, bado wapo watu ambao Mungu anaweza akakukutanisha nao ukakuta unapata nayo Elisha wako. Unaona? Kwa hiyo yule alifanya nini? Hakumwambia nakupa ule leo au ule wiki moja, alimwambia lete vyombo. Na ndio kama leo jamani, tunapotakiwa kuomba kitu tujue tunaombaje. Hebu tuombe msaada ambao una manufaa au unafaa, kwa sababu maindi zetu zikiwa very small, of course tutaomba samaki. Ndio ile tutasema, "Ah, Rebeka nikopeshe paundi 50 takurudishia." Hmm? Haushindi kunipa, utanipa, nitanunua chakula leo, kesho imeisha. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie.
Sana ya, na kweli hata Biblia inatuambia kwamba kwenye Yakobo nadhani asiye na hekima naombe hekima. Yaani kama kuna vitu specific kabisa Mungu anasema tuviombe kwa sababu anajua umuhimu wa kuwa na hekima.
Ni hekima.
Solomoni aliomba tu hekima, naomba hekima, akaambia nitakupa utajiri, nitakupa adui zako, hamna adui yako atakayekukamata, utakuwa na atakayepigana na wewe, yaani utakuwa tajiri kuliko watu wote duniani kwa kuomba tu hekima. Wakati ingekuwa mimi na wewe saizi ungeulizwa, ehe, omba kitu kimoja tu unachokitaka, naomba niwe tajiri kuliko watu wote.
Kuliko Rebeka.
Lakini ukiwa na utajiri bila hekima utazipoteza hela.
Yeah.
Umeona, utaupoteza ule utajiri, hautakaa. Na ndicho kinachofanyika kwa watu wengi sana, kwa sababu hawana hekima. Unakuta ule utajiri unaanza, ndio mtu sasa unamkuta mtu anagawa magari sijui kwa wanawake, sijui anafanya nini, amewajengea nyumba. Ukija ukigeuka kama kule Mbezi Beach, ukifika kuna mijumba sasa hivi mingi haijaisha, ina manini. Kwa nini? Waliojenga wamekufa, hawakuambia familia wakati wanajenga zile nyumba.
Yeah.
Ni hekima hiyo jamani.
Kabisa.
Mm? Kwa hiyo Mungu atusaidie, atupe hekima.
Kwa kweli Mungu atusaidie. Na kwa kusema ukweli, unajua Mungu alivyo wa ajabu. Mi nasema Mungu ametupa kila tunachokihitaji, kila ambako tupo. Yaani unajua kuna vitu ambavyo mwingine unatakiwa tumwambie Mungu, nifungue macho, nipe hekima ya kufanya nini. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaweza akauza kitu kidogo. Mimi nilikuwa nawashangaa, nishasemaga Rebeka siku moja, nafikiri nilikwambiaga kuna kipindi Nimeingia duka la Muhindi nikakuta anauza pipi tu. I was like, pipi, alafu nimepanga hili duka hii area kwa sababu area ni very expensive. Akaniambia hivi, kuna shule ngapi around? Ndio alichokisema. Akasema kwa hiyo shule inakuwa na wanafunzi wengi, na maana mimi wateja wangu ni wengi zaidi. Mungu amempa hekima. Na mwingine ambaye nafikiri amepewa hekima bwana ni alianza kushona madera. Sijui alijua kwamba watu tukishafika miaka fulani matumbo hayaturuhusu kuvaa nguo
Za kawaida unanisema mimi.
Nguo za kawaida.
Maana sasa hivi naishi kwa madira, madera, sijui madera mnaita.
Umeona hivi linaitwa madera, linaitwa dera au dira,
Wengine dira wanaita, wengine dera, hivyo hivyo.
wengine dera, hivyo hivyo, lakini naeleweka. Lakini huyo naye mimi nasema huyo bwana naye alipewa wisdom, yaani huyo alipewa hekima ya ajabu, kwa sababu sijaona mwanamke ambaye hana hiyo nguo ambayo ni free nguo, kila ukiivaa hata huko nyumbani una feel comfortable. Kwa hiyo ni tumuombe Mungu, ideas ziko nyingi. Ni kweli hatuwezi wote kuwa mamilionea, lakini sio vema tuteseke, sio vema tuwe hatuna hata hela ya kula. Vipo vitu ambavyo ukivifanya na unaweza kukuta vitu vidogo tu, Mungu akatia mkono wake akabariki.
Kitu kidogo kinabadilisha maisha.
Kwa hiyo kikubwa kuanzia kwa Mungu, hebu tuombe vitu vinavyofaa, tusimwandamaini Mungu tukaenda naye kumwomba samaki kama vile unamwomba ndugu yako. Basi Mungu awabariki.
Mwenzangu. Maana hata Yesu aliwapa masamaki wakashindwa hata kuyafanya nini? Wakashindwa, nyavu zikakatika. Lakini ukiangalia pale, kwa sababu wale walikuwa wanatakiwa wamfuate Yesu baadaye. Lakini sisi leo hebu tujifunze. Na kweli kama ulivyosema, inatakiwa tu kumwandamini, yani tumjue Mungu. Ukishamjua Mungu, ukajua uweza wake, ukajua mapenzi yake, unajua kwamba Mungu anakuwazia mema sana, anakuwazia mema sana.
Ukuu wake.
Na amesema chochote utakachoomba kwa jina langu ukiamini utapokea. Alafu tumeambiwa chochote, unajua ni free check. Blank check wanasema chochote. Sema sisi tunaanza na vile ambavyo tunavijua. Kuna vingine ambavyo hatuvijui, lakini through hekima tunaweza tukajua ni kitu gani.
Yeah. Sema kwenye hapo Rebecca uliposema ni kweli, lakini ndio natakiwa nao moyo wako ndani iwe kwamba unaomba vile ili iwe nini.
Yeah.
Ukitaka kumwomba Mungu akupe hela nyingi au akupe nyavu kubwa ili uweze kuwa tajiri, uweze kuwa hivi, uweze kufanya hivi, ili nini? Kwa hiyo point yako iwe clear, au nia iwe njema na Mungu atafanya.
Amen. Amen. Sawa, wapendwa, tunapenda wote, tunaomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment. Mungu akubariki sana, tutaonana wakati mwingine.
Amen.
Amen.